بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Allah, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja tu, na ameumba kutoka kwenye nafsi hiyo mke wake Hawa, na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume wengi na wanawake wengi.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Na mcheni Allah ambaye mnaombana kupitia yeye, na ogopeni kukata udugu. Hakika Allah amekuwa mwenye kukufuatilieni kwa karibu sana.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Na wapeni yatima mali zao, na msibadilishe kibaya kwa kizuri, na msile mali zao kwa kuzichanganya katika mali zenu. Kwa hakika hilo limekuwa dhambi kubwa kabisa.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na kama mtaogopa kutofanya uadilifu kwa yatima, basi oweni wale mliowaridhia miongoni mwa wanawake, wawili wawili, na watatu watatu, na wane wanne.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Na kama mtahofia kutofanya uadilifu, basi oweni mmoja tu au oweni vijakazi mnaowamiliki. Kufanya hivyo kutawasogeza karibu zaidi ya kuacha dhulma.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Na wapeni wanawake mnaowaoa mahari yao ikiwa ni hadia waliopewa na Allah. Ikiwa wameridhia wenyewe kuwapa chochote katika mahari hiyo, basi kuleni, kwani hicho ni halali iliyo nzuri.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Na msiwape masafihi wapuuzi mali zenu ambazo Allah amezifanya kwenu muhimili wa maisha yenu. Na wapatieni mahitaji yao ndani ya mali hizo, na wapatieni mavazi, na zungumzeni nao lugha nzuri.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Na wapeni majaribio yatima mpaka wafikiapo umri wa kuoa. Na kama mtajiridhisha kwao ukomavu wa kufanya matumizi, basi wapeni mali zao, na msizile mali hizo kwa fujo na kuwahi kabla wenyewe kuwa wakubwa.
ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Na yeyote aliye na uwezo aache kuzitumia, Na yoyote aliyefakiri basi na ale kwa uzuri.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Na pindi mtakapowapa mali zao wawekeeni ushahidi, na inatosha Allah kuwa mwenye kuhesabu.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Watoto wanaume wanafungu kutokana na kile alichoacha mmoja wa wazazi wawili na ndugu wa karibu pia wanafungu, na wanawake wanafungu kutokana na alichoacha mmoja wa wazazi wawili na ndugu wa karibu, sawa kiwe kingi au kichache, ni fungu lililofaradhishwa.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Na kama katika kikao cha kugawa watahudhuria ndugu na yatima na maskini, basi waruzukuni humo chochote na waambieni kauli nzuri.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Na waogope wale ambao lao kuwa na wao wangeacha nyuma yao kizazi, watoto wanyonge, wakiwahofia kudhulumiwa na kunyanyaswa, basi wamwogope Allah na waseme neno la kweli.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Hakika wale wanaokula mali za yatima kwa dhulma, kwa hakika wanakula moto kutia matumboni mwao na watauingia motoni.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Allah anawapeni agizo kwa watoto wenu kwamba mtoto mwanaume fungu lake ni sawa na mafungu ya watoto wanawake wawili, na kama watakuwa watoto wanawake zaidi ya wawili, basi fungu lao ni thuluthi mbili ya alichokiacha marehemu.
وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Ikiwa binti mmoja, basi fungu lake ni nusu tu ya mali. Na wazazi wake marehemu, baba na mama, kila mmoja wao apate sudusi ikiwa ameacha mtoto pamoja na wazazi.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Na ikiwa hakuacha mtoto akarithiwa na wazazi wawili tu, basi mama yake atapata thuluthi. Na ikiwa ameacha pamoja na wazazi,
فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
ndugu, basi mama atapata sudusi baada ya kutekeleza wasia aliyoacha marehemu au deni analodaiwa.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Baba zenu na mama zenu Hamjui ni yupi kati yao mwenye maslahi yaliyo karibu mno na nyinyi, huo ni uwajibu kutoka kwa Allah. Hakika Allah ni mjuzi mno, mwenye hikma nyingi.